Promover TV, a home of testimonies.
Nilikuwa nimefadhaika sana hadi nikajikuta nikimtukana, lakini hakuacha kuniita mwana. Nakumbuka wakati huo yalikuja mawazo katika akili yangu nikifikiria kwamba nimwambie mnyama huyu kuwa Mungu ndiye baba yangu, sio yeye. Wapendwa katika Kristo, ndugu zangu, marafiki, wakati nilifikiria chaguo hili, mara moja nikamwambia mnyama, unaendelea kuniita mwanangu, wewe sio baba yangu, mimi sio mnyama. Lazima ujue kwamba jina la baba yangu ni Yesu Kristo wa Nazareti ambaye alikufa msalabani, sio wewe. Niliposema jina la Yesu Kristo, mnyama huyu alikasirika sana. Alianza kulaani na kulitukana jina la Mungu na alikuwa akiwatukana Wakristo. Kamwe katika maisha yangu nilikuwa sijawahi kusikia maneno kama hayo ya chuki duniani. Mnyama huyu aliyekufa alikuwa akimtukana na kumlaani Mungu na mwanaye kwa namna ambayo najiuliza huyu mnyama ni nani? Alikuwa amekasirika sana kuhusu Bwana Yesu Kristo. Nikasema, unawezaje kumtukana Mungu kwa njia hiyo? Nilianza pia kumwambia maneno machafu. Hata hivyo, mnyama alikuwa mwenda wazimu, hata akanipuuza. Aliendelea kumtukana na kumlaani Mungu wa mbinguni na kumlaani mwanaye. Akaniambia, Zavi, kutokana na kuwa umekuwa mwanafunzi wangu mwaminifu hadi kifo, nina zawadi maalumu ambayo nimekuandalia mahali hapa kwa ajili ya watoto wangu wote ambao ni wanafunzi. Mnyama huyu alipiga kelele katika shimo hili na kusema, acha apokee thawabu yake. Wapendwa, wakati huo niliona kikundi cha viumbe 12 hadi 15 hivi walijitokeza. Sijawahi kuona viumbe hivi katika maisha yangu yote. Sijui walitoka wapi. Niliangalia viumbe hawa wa ajabu wakikutana pamoja wakielekea kwangu. Waliweza kutembea kama mapepo. Urefu wao ulikuwa nusu mita hivi. Walikuwa wa kutisha sana. Niliona kikundi kingine cha wanyama chotara kikija pamoja nao. Walikuwa kundi la wanyama pepo, walikuwa tofauti na pepo mbwa. Leo hii nimekuja kuelewa kile watu huita pepo, ambalo ni neno sahihi kuelezea wanyama hawa ambao walikuwa wamekuja kunichukua. Walipokuja kunishika, nilianza kujitetea. Wapendwa, nakumbuka walipokuja kunishika, nilijitahidi na nilijitetea kwa mateke. Mapepo watano kati ya hawa wabaya walinishambulia na wakanishinda nguvu. Nilipigana nao mwili kwa mwili, niliwapiga kwa nguvu zangu zote. Mapambano yalipoendelea, nilianza kupoteza nguvu. Nilipigana na viumbe hawa wa ajabu hadi nikaanza kupoteza tumaini. Niliomba msaada na nililia bila kupata msaada. Nilipambana na hawa pepo hadi nikachoka, kwani hakukuwa na nguvu niliyobaki nayo. Mwili wangu uliisha nguvu. Sikuweza kupigana tena, kwani nguvu ziliisha na nikaanguka chini nikiwa dhaifu. Na hapa sasa ndipo ambapo nilikuja kumshuhudia malaika wa mauti. Ilikuwa hivi, wakati huo nilisikia mhusika aliyevaa nguo nyeusi akijitokeza. Sijui ni wangapi kati yenu waliwahi kutazama madhehebu ya kishetani kwenye runinga. Kuna aina fulani ya nguo ambazo huwa wanavaa ambazo zinaonekana kama koti fulani hivi nyeusi ndefu.
Kiumbe hicho kilichojitokeza kilikuwa kimevaa aina hiyo ya vazi kama vile paka mweusi. Sikuweza kuona uso wake, ilikuwa giza. Sijawahi kuona katika maisha yangu mambo kama haya. Kulikuwa na kitu cha kushangaza juu ya mhusika huyu. Alikuwa akitembea na kuruka hewani na akisimama angani alipojiunga na simba yule yule simba wa moto. Pepo hawa chotara ambao walinishinda walikuja kwangu. Walikuja kwangu wakiungana na kiumbe hiki. Kiumbe hiki ambacho kilikuwa malaika wa kifo. Kilikuwa mfano wa kifo halisi. Nilishangaa na nilikuwa na maswali nikijiuliza. Nilikuja kuelewa kupitia neno la Mungu kwamba kweli kifo ni pepo, ni malaika aliyeanguka, kwa kuwa adui wa mwisho kuangamizwa atakuwa ni kifo. Nilikuwa tayari sina nguvu, na mapepo hawa chotara walinishika na walikuwa wakinipeleka sijui wapi, walikuwa wakiniburuta katika dimbwi hili la giza. Mwishowe niliona kitu kama bahari ya moto ambayo ilionekana kama chuma cha moto. Bahari ya lava ilionekana kama chuma kilichoyeyushwa. Lava ilikuwa ikichemka sana kila wakati. Chuma hiki cha lava hutoa kitu cha kutisha na cha kuogofya. Siwezi kueleza kwa undani sana kuhusu hili. Kile nilichokiona kutoka juu ya bahari ya moto huu kilionekana kama mawimbi yanayochemka kila wakati na kutoa milipuko. Mawimbi haya yalikuwa makubwa sana hivi kwamba yalifika kutoka mita 15 hadi 20 kwenda juu, kitu kisicho cha kawaida. Hakukuwa na maelezo ambayo sayansi inaweza kutoa juu ya hali hii ya bahari ya mawimbi ya moto na lava. Nilikuwa nikitazama kwa mshangao na kujiuliza, na niliogopa sana. Nilihisi kukosa nguvu mahali hapa. Niliona mbwa hawa na mashetani mseto pamoja na mfano wa kifo wakinikokota kuelekea katika bahari hii ya lava iliyochemka na kububujika. Nilijua kwamba walikuwa karibu kunitupa katika bahari hii ya lava. Wakasema, Zavi, hii ndiyo thawabu yako, hii ni tuzo yako, utafurahia milele. Waliposema maneno haya, wapendwa, nilishangaa, nikashangaa sana. Nilishangaa na kuchanganyikiwa, nilipigwa na butwaa, nilichanganyikiwa. Nikasema, haiwezekani, haiwezekani kuwa kweli. Hii haifanyiki kwangu, sio halisi, pengine naota. Hata hivyo, nilikuwa nikishuka na hizi pepo chotara na yule malaika wa kifo kuelekea bahari ya moto ambayo ilikuwa ikichemka kila wakati na mawimbi yaliyoinuka hadi mita 20. Pepo ambazo zilikuwa zimeshika miguu yangu miwili pamoja na mikono zilikuwa zikiniburuza pembezoni mwa bahari ya moto ili kunitupa huko, na bado zilikuwa zikicheka. Ilikuwa kama mchezo kwao. Walikuwa wakifurahia. Waliniambia, Zavi, tunakwenda kuhesabu hadi 3 na utatupwa katika bahari ya moto. Wapendwa, wakati huo nilianza kukumbuka visa vyote ambavyo Wakristo walizungumza nami juu ya Mungu. Nilianza kukumbuka wakati familia yangu ilizungumza nami juu ya Yesu Kristo. Nilianza kukumbuka kila fursa niliyopoteza. Ilikuwa hivyo. Nilikuwa nimekwisha. Sikuwahi amini kamwe kwamba mbingu na kuzimu zilikuwa kweli. Nikasema hii haiwezi kuwa kweli. Nilijiuliza na nikasema, je, mahali hapa Ndipo jehanamu ambayo Wakristo walikuwa wakinionya kuhusu? Kwa hivyo mambo haya yote juu ya mbingu na kuzimu ni ya kweli? Wakati ilikuwa wazi kabisa akilini mwangu kwamba pepo wangeenda kunitupa katika bahari hii ya moto inayochemka, nilikata tamaa na nikaanza kulia. Ilikuwa wakati huo ambapo nilisema, Bwana Yesu Kristo, ikiwa wewe ni halisi, ikiwa kweli upo, nisamehe, niondoe mahali hapa. Ukinipa fursa na hapa maisha yangu yote kwamba ukiniondoa hapa nitafanya chochote unachotaka kutoka kwangu, lakini nipe nafasi Bwana. Ikiwa wewe ni wa kweli, nionyeshe ishara kwamba upo na kwamba wewe ni halisi Bwana. Nipe nafasi tafadhali. Sasa wapendwa, nilijua kuwa kile nilichokuwa nakiona kinachotokea ni cha kweli, na sasa nilikuwa nimeshawishika kuwa haikuwa ndoto tena. Ingawa haikuwa kitu cha kawaida, ilikuwa kitu kisichowezekana. Hakuna njia halisi ya kuelezea jambo hili. Ni ya kweli sana, inayoonekana. Nilikuwa nikipiga kelele kwa kukata tamaa kwa Mungu wakati hawa pepo walikuwa karibu kunitupa katika ile bahari ya moto inayochemka na kububujika. Nilipoendelea kumlilia Mungu, hawa pepo waliondoa uwezo wangu wa kuzungumza. Ni wakati walinitazama machoni mwangu ndipo kinywa changu kilifungwa ili kunizuia nisiendelee kutaja jina la Bwana Yesu Kristo, kwani nilikuwa nikimwomba Mungu anirehemu. Pengine walidhani ikiwa nitaendelea kumuita Mungu kutakuwa na maajabu. Pengine walijua kutakuwa na majibu ya maombi yangu. Wakati mdomo wangu ulifungwa, sikuweza tena kuongea. Nilianza kumlilia Mungu kimoyomoyo. Nakumbuka tulipofika pembeni ya ile bahari ya moto, sikuweza kuongea tena. Sikuweza kusema chochote. Nilikuwa naomba na kuzungumza na Mungu moyoni mwangu kwa mawazo yangu. Nikasema, Bwana, ikiwa kuna msamaha, nipe nafasi ya pili. Sasa naamini kuwa kuna kuzimu. Kuzimu ni halisi. Nisamehe Mungu. Sasa niligundua kuwa ni kweli. Nililia maana nilijihisi hoi na nilijua ni nini kingetokea kwangu. Wakati wanyama hawa wa kipepo walipokuwa wanahesabu hadi tatu ili kunitupa katika bahari ya moto, kuna kitu kilitokea. Nakumbuka wakati huo anga lilifunguliwa na kugawanyika mara mbili. Mara taa kubwa yenye nguvu ilianza kuangaza mahali hapo nilipokuwa. Nakumbuka sauti ilisikika kama sauti ya mwanadamu ilizungumza. Ilikuwa laini sana, lakini ilisikika kama radi. Na sauti hiyo ilizungumza na mashetani hawa mseto, hawa mbwa, mapepo, wanyama, malaika wa kifo. Sauti ikawaambia, acha! Mara moja mashetani hawa waliniachilia, na nikawaona hawa mashetani wanyama wakikimbia kutoka kwenye bahari ya moto. Niliona kiumbe kinachoitwa malaika wa kifo kikikimbia kwa kasi kubwa kupitia hewani. Aliruka juu ya bahari ya moto. Niliona simba wa moto akikimbia kuelekea ukingoni mwa bahari ya moto. Kweli alikuwa akiruka kana kwamba alikuwa amefungwa. Niliona kwamba simba asingeweza kuruka juu ya bahari ya moto, kwamba alikuwa akikimbia mwangaza wa hii nuru kubwa kutoka angani. Nilivutiwa na nikasema, ni nini hiki kinatokea? Wote wanaogopa. Ni nani anayesema katika hii nuru?
Sikutaka kuangalia mwangaza katika hii nuru. Nakumbuka kutoka kwenye mwanga huu wa nuru ilitokea sauti iliyoniita kwa jina langu. Sikujua ni nani anayezungumza nami, lakini aliniita kwa kibinafsi kabisa, akasema, Zavi mwanangu, hapa ndipo mahali ulipoanguka. Wapendwa katika Kristo, ndugu zangu na marafiki, sikujua ni nani alikuwa akiongea nami na alijuaje jina langu. Inaonekana kwamba kila mtu alijua jina langu mahali hapa, ingawa sikuambia. Mimi sikuwajua. Nikasema, ni nani? Ni sauti ya nani inazungumza nami kwa kibinafsi namna hii? Sauti iliongea kwa mara ya pili kutoka kwa nuru hii na ikasema, mwanangu Zavi, angalia mahali ulipoanguka. Nilishangazwa na sauti hii nyororo na yenye nguvu ya radi ambayo ilikuwa ikisema nami. Ilisema, Zavi, niliongea na wewe mara ngapi? Nilikupa fursa mara ngapi? Umenikataa mara ngapi? Umenidhalilisha mara ngapi? Ulinitemea mate mara ngapi? Ulinidhihaki mara ngapi? Sauti ilisema, Zavi, hesabu ni mara ngapi nilikupa fursa ya kutubu. Je, napaswa kuhesabu idadi ya fursa nilizokupa duniani? Ni mara ngapi niligonga mlango wa moyo wako na ukafunga mlango? Sauti iliendelea kusema, Zavi, nataka kukuambia kuwa umetumia nafasi zako zote. Kwa ujinga wangu niliitikia kwa sauti nikasema, sijui wewe ni nani. Kwa nini unanituhumu kwa jambo ambalo sijafanya? Sijui wewe nani. Sijui nilikuwa nategemea nini kusema hivyo. Nikasema, sijui nilikutemea mate lini, sijui nilikudhalilisha lini, na nilikutukana lini, nilikudharau lini, nimeufunga lini mlango wako upi? Sauti ikaniambia, lolote ulilomtendea mmoja wa wadogo wangu umenifanyia mimi. Ngoja nikukumbushe. Ikasema, angalia kwenye skrini. Mara moja skrini ikaonekana mahali hapa, na sinema hiyo ya video ya maisha yangu ambayo nilizungumzia mwanzoni ikaanza kuonyeshwa kwenye skrini. Ilikuwa video ya maisha yangu. Video hiyo ilikuwa ikionyesha eneo fulani la maisha yangu wakati nilikuwa barabarani, na watu fulani walikuja kuzungumza nami juu ya Kristo na walinipa kijitabu fulani. Niliona eneo ambalo nilikwenda karibu na mtu ambaye alizungumza nami juu ya Kristo. Wakati nilipofahamishwa kwa Kristo, sikutaka kusikia kwa sababu nilifikiria tu juu ya maisha yangu, maisha yangu ya duniani. Nilijifikiria mimi tu. Nikasema, Mungu yuko wapi maishani mwangu? Nilihoji kuhusu enzi kuu ya Mungu na nilijaa chuki na uchungu. Sikutaka kuambiwa kabisa juu ya Mungu. Nikasema, Mungu hakumpenda mtu yeyote, hakujali maisha yetu, kwa sababu tulikuwa na chuki nyingi na misingi mingi mibovu. Tunaishi katika maisha ya kusikitisha kama haya. Nikasema, Mungu alikuwa wapi? Mungu alikuwa wapi? Nilioji enzi kuu ya Mungu wakati huo. Sauti ya Bwana ilisema, Zavi, siko hapa kukusaidia. Sauti ile ilisema kwamba, Zavi, siko hapa kukusaidia, sitakutoa mahali hapa. Niko hapa tu kukufafanulia kitu katika maisha yako.
Katika maisha yako yote ulinilaumu kwa bahati mbaya yako. Ulisema mimi ndiyo sababu ya maumivu unayoyapitia maishani. Uliishi maisha magumu sana hivi kwamba uliendelea kusema sikuwepo, kwamba sipendi mtu yeyote wala sipendezwi na ubinadamu. Zavi, nina swali tu, kwa sababu nilisikia ukiniita Bwana na ukaniomba msamaha. Wapendwa, nilikuwa hoi sana. Sauti ilisema, Zavi, niko hapa kukuambia kuwa neno langu ni hakika na la kweli. Nimekuja kukuambia Sabino kwamba siku za maisha yako zimehesabiwa duniani na zimemalizika, na nataka ujue kwamba hii siyo ndoto wala ufunuo. Nataka ujue kuwa umekufa, kwa maana siku za maisha yako zimehitimishwa hapa duniani. Hakuna tumaini, hakuna msamaha zaidi wa kuomba. Wapendwa, wakati nilisikia maneno haya, nilihisi kana kwamba kisu kinatoboa moyo wangu. Nikagundua uzito wa hali hiyo. Sasa nilijua kuwa kweli nilikuwa nimekufa na nilikuwa nikikabiliwa na hali halisi ya maisha yangu. Wapendwa, nilianza kujuta nikiwaza uzito wa moto wa kuzimu. Hakuna amani mahali pale, hakuna utulivu mahali hapo. Nilianza kulaani siku nilipowasilishiwa Injili na nikaikataa, siku ambayo nilipata fursa ya kuja kwa Kristo. Nilianza kuona jinsi mimi ni mtu duni. Baada ya kusikia Injili, nikajikuta katika eneo hili la kusikitisha. Nilijihisi duni sana kupoteza nafasi ya kumpokea Bwana katika maisha yangu. Nilijihuzunika sana kufika mahali hapa. Niliwalaumu marafiki zangu, nikasema marafiki hawa hawaendi zaidi ya vile watu wanavyofikiria na zaidi ya hisia za kibinadamu. Walinipotosha. Nilikuwa nimekata tamaa mahali hapa pa uchungu. Hakuna hali ya upole mahali hapa. Changamoto ni jinsi ya kuelezea ulimwengu huu wa kuzimu jinsi ulivyo wa kweli. Nimepaona mahali hapo. Hakuna mtu aliyeniambia juu ya hali hii. Nimeshuhudia mimi mwenyewe. Ikiwa ninazungumza nawe leo ni kwa maana Yesu Kristo amenipa tu nafasi ya kuishi tena, ili nije kukuambia, ili nije kuambia ulimwengu utubu dhambi zake na umtazame Kristo ambaye alitoa maisha yake kwa ulimwengu juu ya msalaba pale Kalvari. Anataka kuokoa roho zetu leo. Ndugu zangu wapendwa na marafiki, nilimwahidi Mungu kumtumikia ikiwa ataniondoa pale, lakini ahadi hizi zilikuwa bure. Je, unajua jibu ambalo Mungu alinipa? Alisema, Zavi, haupaswi kunipa ahadi, bora uwe kimya badala ya kuahidi. Sipendi watu wanaotumia fursa kuniahidi. Ninapenda watu ambao hutumia fursa kufanya mapenzi yangu. Ni watu ambao hawaniahidi mimi, lakini wanafanya mapenzi yangu na kutekeleza neno langu. Wapendwa ndugu zangu, nilihisi kwamba maneno ambayo sauti ile ilisema juu ya ahadi yangu ilifuta kabisa tumaini langu. Nilikuwa nimemaliza, nimekwisha. Matarajio yangu na matumaini yangu yaliondolewa. Uwezo wote wa mimi kurudi kuishi duniani ulikuwa umekwisha. Nililia sana wakati matumaini yote yalikuwa yamepotea. Nilianza kuwakumbuka dada zangu na kaka zangu ambao niliwaacha ulimwenguni. Sisi tupo watano katika familia yetu.
Namkumbuka mama yangu na ndugu zangu. Nilipokumbuka familia yangu nikasema, Bwana, tayari nimepotea hapa. Matumaini yote yamepotea kwangu na nimeshutumiwa. Ikiwa hakuna tumaini kwangu kwa sababu ya upendo, tafadhali tuma malaika kwa familia yangu kuwaonya wasije mahali hapa. Sitaki waje kwenye eneo hili baya na la kutisha. Sitaki waje hapa. Nina dada zangu watatu, kaka na mama yangu ambao bado wapo hai. Bwana akanijibu kutoka kwenye ule mwanga wa nuru akasema, Zavi, hiyo haiwezekani tena, kwa sababu huko wako na watumishi wa Mungu ambao wanahubiri neno langu huko duniani, na ikiwa hawatawaamini, hawataliamini neno langu, na ikiwa hawatawaamini hawa watumishi wangu ambao huhubiri neno langu, hawatamwamini malaika anayeshuka kutoka mbinguni au mtu aliyekufa akifufuka. Wapendwa, nilisema Bwana, ikiwa malaika au mtu aliyekufa atakuja kuhubiri, wataamini. Tafadhali Bwana, tuma malaika. Akaniambia kuwa haiwezekani tena, wana fursa duniani tu. Nililia kwa sababu nilitaka familia yangu iokolewe. Kwangu mimi matumaini yote yalikuwa yamekwisha potea. Nilikuwa nimekwisha hukumiwa pale milele. Nakumbuka wakati huo ndipo Bwana alitoa uamuzi wake wa mwisho juu ya hatima yangu, na akasema, Zavi, kwa sheria za kiungu, kwa neno langu leo na kuhukumu kulingana na ukweli. Maisha yako yote ulikuwa mtaalamu wa dhambi. Ulifanya mambo ya kuchukiza mbele ya uwepo wangu, ambayo leo yanakuhukumu. Unatuhumiwa kuhukumiwa milele kwa sababu neno langu linasema mshahara wa dhambi ni mauti. Zawadi ya bure ya Mungu katika Kristo Yesu ni uzima wa milele. Wapendwa, niliposikia maneno haya nilikubali hukumu ya Mungu. Sikuweza kufanya chochote. Sikuweza kufanya kitu tena. Nilikuwa nikilia kwa uchungu na kulala chini. Nakumbuka wakati Mungu alimaliza kutoa uamuzi wa mwisho, kulikuwa na ukimya sana pale. Kisha watoto wachanga na mapepo chotara walikuja kunichukua. Wakati huu sikupinga na sikuweza kufanya vita. Wapendwa, wakati huo walipokuwa wanataka kunishika mkono, ghafla sauti ilitoka kwenye mwanga wa mbinguni, mwanga wa nuru, ilisema, Zavi mwanangu, nitakusamehe na nitakupa fursa ya mwisho ya maisha. Wapendwa, niliposikia maneno haya ya msamaha na nafasi ya mwisho, huwezi kuelewa furaha iliyonivaa. Nilihisi furaha kubwa sana maishani mwangu. Nilihisi furaha sana hata nikaanza kupiga kelele nikisema, asante Bwana, asante, na hapa nitakutumikia, nitafanya kile utanielekeza, lakini tafadhali nitoe mahali hapa. Je, Bwana aliweza kunitoa mahali pale? Tafadhali usikose mwendelezo. Usikose sehemu inayofuata ya ushuhuda huu. Ushuhuda wa kweli kabisa wa Sabino Barrientos Zamudio kutoka huko nchini Mexico. Leo tutaishia hapo. Kumbuka kipindi ni Ushuhuda, nami msimuliaji wako Jina langu ni Jacktan Msafiri. Unaweza ukanifuatilia pia kwenye Facebook, Instagram pamoja na TikTok kwa jina hilo hilo la Jacktan Msafiri. Lakini yule ambaye yuko nyuma ya kamera hapo, picha, sauti, director wangu anaitwa David Robert. Nikukumbushe pia kwamba unaweza ukapata ushuhuda huu, mwendelezo wa ushuhuda huu pamoja na shuhuda na simulizi nyingine nyingi za kweli kabisa kutoka kwetu katika chaneli yetu kuu ya YouTube ambayo inafahamika kwa jina la Promover TV, yani PROMOVER, Promover TV. Huko utapata shuhuda, simulizi za kweli kabisa, mafundisho ya kiroho ambayo yatakubariki sana. Na ukiipata kwenye YouTube hakikisha pia unabonyeza neno subscribe ili uwe mwanachama wetu, uendelee kupata shuhuda na video nyingi ambazo tunaziweka kila siku. Nikushukuru pia wewe ambaye umekwisha sambaza ushuhuda huu pamoja na shuhuda nyingine nyingi. Fanya hivyo, Mungu atakubariki sana. Lakini pia nikushukuru wewe ambaye umetoa sadaka yako kwa ajili ya kubariki kipindi hiki, kutuwezesha kwa ajili ya kuendelea kuandaa shuhuda na vipindi vingine vingi. Endelea kutoa sadaka yako, endelea pia kutoa maoni yako, endelea pia kutoa sadaka ya muda. Ukifuatilia hapa, hiyo ni sadaka ya muda. Ukishare ukasambaza kwa watu pia, hiyo ni sadaka ya upendo kabisa. Fanya hivyo na Mungu atakubariki sana. Unaweza pia ukawasiliana nasi ikiwa kama una ushuhuda, una maoni, mapendekezo, maswali kwetu. Tumia nambari hizi ambazo pia unaweza ukazitumia kwa ajili ya kutuma sadaka yako. Namba ni kujumlisha 255 766 294335. Hiyo ni M-Pesa Tanzania. Kujumlisha 255 766 294335. Namba nyingine ni kujumlisha 255 784 074 462. Kujumlisha 255 784 074 462. Hiyo ni AirtelMoney Tanzania. Tuwasiliane kwa nambari hizo, pia zinapatikana kwenye WhatsApp. Wasiliana nasi kwa lolote, utabarikiwa sana. Basi tukutane kwenye mwendelezo wa ushuhuda huu. Ushuhuda bado unaendelea, usikose kufuatilia. Ubarikiwe sana, tukutane wakati mwingine. Kwa leo nasema shalom, bye bye. Kwa heri, au revoir.
Promover TV, a home of testimonies.
Hii ni habari njema. Promover TV inakualika ewe mtumishi wa Mungu ambaye ungependa kutoa ushuhuda au mahubiri ili kuwafikia watu wengi zaidi duniani. Wakati ni sasa. Promover TV itakurusha hewani bure katika vipindi vyake vya neno la siku, mkate wa siku, kutoka ibadani, wito wangu na ushuhuda. Nafasi hii ni kwa watumishi wa Mungu wa kweli. Basi wasiliana nasi kwa namba 0766294335 au 0784074462. Fursa hii si ya kuikosa.
Jenga makanisa na Promover. Ndiyo, jenga makanisa na Promover. Baada ya kuwezesha ujenzi wa makanisa mbalimbali katika maeneo mbalimbali nchini Tanzania, sasa Promover TV wakishirikiana na wadau mbalimbali wenye wito kama huu wa kujenga makanisa wanakuja na kampeni hii. Hii ni kampeni maalum yenye lengo la kujenga makanisa zaidi ya 20 kwa mwaka. Tunawatafuta, tunawawezesha, na kwa neema ya Mungu tunajenga makanisa yao. Hii ni kampeni endelevu ambayo tayari imekwisha anza, inaendelea na itaendelea. Shiriki sasa katika jambo hili kubwa la kipekee la kimungu. Jinsi ya kushiriki: tuma sadaka yako kwenye M-Pesa namba kujumlisha 255 762 841 734. Hiyo ni namba ya Tanzania, na M-Pesa Kenya Safaricom ni kujumlisha 254 113 844 735. Pia unaweza kutuma kupitia Equity Bank, akaunti namba 30051111819273. Lakini pia unaweza kutuma sadaka yako kupitia Western Union, MoneyGram, Ria, World Remit, Sendwave na njia nyingine nyingi. Namba zote za simu pamoja na bank, majina ya usajili ni Jacktan Arbogasti Msafiri. Tafadhali wasiliana nasi kwa namba tajwa hapo juu kupitia WhatsApp ili kupata maelekezo zaidi. Hakuna kikomo wala kiwango cha sadaka. Toa kadri ya uwezo wako. Na kwa maelezo zaidi kuhusu maendeleo ya kampeni hii, taarifa zote zitaendelea kutolewa kupitia Promover TV inayopatikana YouTube. Asante kwa kushiriki kampeni hii. Jenga makanisa na Promover.
Promover TV, a home of testimonies.